Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu za Sharifu Teacher, na tupo katika mwendelezo wa somo la shikeri. Tupo katika mwendelezo wa somo la shikeri, tunafundishana haya ili watu wapate kujitazamia wenyewe majambo yao, wapate kujitatulia mashida zao, mamatiani yao, mamanuksi yao, mamabalaa zao wenyewe wakiweza. Maana tunafundisha insha Allah kwa lengo la kila mmoja apate kufahamu. Sasa tupo katika mwendelezo wa somo hili la shikeri. Nadhani tulizungumzia kuhusiana na kuzungumza kwa shikeri, na leo tupo katika kukutana kwa shikeri. Leo mbele yenu kuna nyota au kuna shikeri ya Nusrat Dakhira, naendelea kuitolea mfano. Shikeri hii mbele mnaoitazama ni 2211. Ni shikeri ya Nusrat Dakhira. Sasa shikeri hii leo tutakwenda moja kwa moja kwenda kuizungumzia jinsi gani inakutana. Naam, unaposikia neno kukutana, yani shikeri inakutana, maana kukutana ni kuvuta, yani kukaa khalwa baina ya mtu na kitu. Maana shikeri hii inakuwa inakaa yeye pamoja na inkis. Inkis ndio kukutana kwa shikeri. Na maana nahitaji shikeri fulani ikae na kitu fulani, nahitaji Zuhura huyu apate mawasiliano. Yani hii ni shikeri ya mawasiliano ya inkis, lakini sasa inakutana na inkis, bimaana ikikutana hapa inazalika nyota ya kamari, yani 2220, 2212, 2212. Kwa hiyo zinapokutana kinazalika kitu kilichokuwa cha kheri, bimaana shikeri ya Zuhura inakutana na inkis. Zuhura akihitaji mawasiliano, mawasiliano yake akitaka mawasiliano basi unabidi uvunje nyota ya kamari ya asubuhi ili apate mawasiliano, maana hii nyota imebeba mawasiliano, kitanda kadha kadha. Lakini Zuhura anakutana na hii nyota, bi maana Zuhura anaelewana sana na mawasiliano. Ukiwa mtoto wa kike amekuja anahitaji ndoa, mapenzi, kwa hiyo tutaiangalia Zuhura mji wake ni mji gani, mji wake ni mji wake wa saba ni mji gani. Kwa hiyo tutaanza 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 10. Alafu tutamalizia na 10 na 10. Sema 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa maana 7 hapa tunapata 8, tunapata 9, tunapata 10, 11, 12, 13. Naam. Kwa hiyo Zuhura yeye anakutana na Inkis, ambayo kwake yeye Inkis ni njia. Njia zake ziko hapa, njia zake za kujikwamua yeye Zuhura, ili aweze kujikwamua Zuhura, njia zake ni Inkis. Kwa hiyo kimwona mtu mwenye nyota ya Zuhura ya ng'ombe anataka kujikwamua yeye, ili akishajikwamua kipatikane nini? Unatazama chini ya mstari ili 13, 14, 15, 16, ili ipatikane nyota baradha ya kumtatulia yeye shida zake, kumtatulia yeye shida zake. Kwa hiyo Inkis anakutana na Zuhura, Zuhura anakutana na Inkis. Zuhura anapokutana na Inkis, bimaana anahitaji njia, unaziona anahitaji njia ya kujitatulia matatizo yake. Hii ni njia ya kujitatulia matatizo, ni 13. Kwa hiyo Zuhura anakutana na Inkis ili aweze kujitatulia matatizo yake. Ili akiweza kujitatulia matatizo yake kitatokea kitu hiki hapa chini ambaye ni nyota kamari. Nyota kamari imeshika nini? Imeshika 15, ni baraza lake, kwa maana kheri zitapatikana, baraza litakuwepo. Kwa hiyo Zuhura baraza lake ni kamari, baraza lake ni kamari, lakini hawezi kupata kamari, hawezi kupata baraza mpaka akutane na Inkis. Kwa hiyo wenye nyota ya Zuhura natakiwa wafunguliwe wapate mabaraza. Njia za Zuhura za kujikwamua ni Inkis. Maana Zuhura anakutana, maana kukutana na mbili mbili, hichi chakate kilisimama, unakiona hichi kilisimama, kwa hiyo hapa tunakilaza, ndo maana kukutana. Kwa hiyo chukueni kipande hiki inshallah biidhnillah mkifanyie kazi. Kwa maana hapa tapa Zuhura anavuta mawasiliano hapa anakuja. Kwa hiyo ukitaka huyu Zuhura apate nini?
Inkis imeshika namba ngapi? Inkis imeshika namba 13. Kwa hiyo Zuhura ili apate njia hizi za kujikwamua, kwa anatakiwa ivunjwe nazi ya kamari, na maana iandikwe nyota kamari ivunjwe kwenye nazi ili Zuhura apate njia za kujikwamua. Bi maana akishapata hii, ikishamjia Zuhura, wakikaa pamoja hapa inazalika kamari, safari za maendeleo, baraka, nuru, kiwiliwili kuwa na mwili, kiwiliwili chake kuwa na pawa nyeupe nini kadha wakadhalika. Hizo ndo nyota jinsi gani zinaweza kukutana. Na nilizungumzia Khatama Suleimani, mfano nikasema Khatama Suleimani ya kamari. Khatama Suleimani iko hivi yenyewe ya kawaida, si ndivyo? Nadhani wengi mnaijua. Tunaiandika kabisa ili mpate kuelewa. Hii ndio Khatama Suleimani. Sawa, eh? Ziko ngapi? Ziko saba, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hii imejirudia. Kwa hiyo tukisema Khatama Suleimani, kimfano Khatama Suleimani ya kamari. Kwa hiyo tunaanza Jumaa hii ni Jumapili. Jumatatu si ndio hii? Kwa hiyo tunaianza na hii hapa kwenye nazi. 1, 2, 3. Wale waliotaka kujua Khatama Suleimani ya muda, ndio hii Khatama Suleimani ya muda. Kwa hiyo kama muda wa kamari utaanza na hii. Lakini utaanza na hii alafu kisha utaweka nini? Utafunga kwanza hapa na jim. Maana hii ni Jabbar. Utaanza na jim, utafunga jim kisha utaandika hii alafu itaendelea kufuatia hivi. Hii ndio Khatama Suleimani ya kamari. Ya muda wa kamari. Naam. Itakuwa hivi. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta matarasimu yana Khatama Suleimani yamebadilika badilika, yani maana yake zile ni Khatama Suleimani za muda, za wakati. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unabadilisha tu, lakini cha kwanza inabidi uanze na jim, Khatama Suleimani ya jaba ya kamari. Uanze na jim ili madi iweze kufunga huku isiingie kitu kingine. Kwa maana ukianza na jim hapa tayari malaika kashajua kwamba hii ni Khatama Suleimani ya kamari. Kwa maana yule mwenyewe mwakilishi unafanya naye kazi anajua kabisa hii ni khatama yangu mimi, kwa hiyo kanituma huyu niende nikafanye kadha wa kadhalika. Hii ndio Khatama Suleimani. Kwa hiyo zinabadilika. Mfano hii ni Jumapili, hii Jumatatu, hii Jumanne, Shakur, Shakur kwa maana mim Shakur hapa, kwa maana kuna shini hapa, kuna shini, kwa hiyo ni Shakur. Shakuru hapa ni muda wa mirihi, muda wa mirihi yoyote akiwa wa asubuhi wa mchana, kwa muda wake wa mirihi hatama yake inaanza hapa. Kwa hiyo hapa kwanza utaanza na shin, kisha ishakuja shin utaendelea hivi mpaka itakafikia mwisho wake hivi. Kwa hiyo hili ni somo naombeni mchukue biidhnillahi taala, mulifanyie kazi, mulifanyie kazi. Inshallah sina mengi, tuendelee kufuatilia darasa ili muendelee kupata elimu za shikeri. Tupo katika mwendelezo wa somo letu la shikeri na tutakuja kumalizia kuizungumzia jinsi inavyoachana kwa somo la shikeri. Shikeri inavyoachana maana yake ni nini? Wa hadha salam wal afwa wa minkum.